Gidi, hapa Kawangware kuna kisanga, jamaa wamejaa, unashangaa kunafanyika nini?
Mm. Mhm.
Kumbe ni nyumba ya pasta.
Mhm.
Huyu pasta kumbe amekuwa na kidosho ambaye pia ni jirani yake, na kumbe amekuwa wanafanya mambo ya kimapenzi pale, lakini sasa pasta aliahidi huyu mwanadada atamlipa pesa zake 2500.
Mm. Mhm. Mhm.
Sasa ikakaa ikakaa, pasta alimwandikia SMS akamwambia tarehe 23 ndio ndakuwa nimepokea sadaka, kwa hivyo ndakupa pesa.
Mhm.
Hey, mwanadada imefika tarehe 26 amedecide kwenda kwa pasta nyumbani kwake.
Mhm.
Na unajua pasta ameoa, amemwambia mke kila kitu, akamwambia pasta, mimi mume wako ndo nimekuwa naye, tunashikiri hiki mambo ya uroda na nini, na alikuwa amenipromise pesa atanipa tarehe 23.
Mhm. Mhm. What?
Sasa imefika 27 sijapata pesa zangu.
What?
Yes, watu walijaa pale Kawangware, jamaa pasta kukuja kuona watu wamejaa vile, alitoroka mpaka sasa hivi hajaonekana.
Mm. Mm.
Kwa hivyo ni kisanga imefanyika juzi tu hapa Kawangware.
Mm. Jana hapa Kawangware.
Hapa Ongwaro watu walikuwa wamejaa, mimi nikataka kujua nini inafanyika, kumbe pasta bana ameenda zake.
Mm.
Kwa hivyo jamani, jamani, kama wewe ni pasta, chunga madili yako.
Mm. Mm. Mm.
Maana walifumaniwa pale Ongwaro na hajalipa.
Woi, pole sana. Mm.
Yes, bado anadaiwa.
Talking of masuala kama hayo, kuna mwanadada alituma ujumbe hapa Radio Jambo hapo jana, na sijui kama uliiona, na huu ujumbe umenishangaza sana kwa sababu anasema yeye mume wake alilala nje.
Yes. Uh-huh. Mhm. Kwa nini? Mm. Uh-huh.
Hmm? Unajua wewe uko pale nyumbani, wewe kama mke, mume wako amelala nje, na sio kawaida Hmm?
Yes. Mhm. Mm. Yes.
Kulala nje. Sasa huu ujumbe huyu mama, na namuita mama kwa sababu aliaweka miaka yake kwa 41, 41.
Mm. Yes.
41, wewe ni mama, wewe ni mama.
Exactly. Mm.
Akasema ati so I decided to call 10 of his friends.
Uh-huh.
Aliamua kupigia simu marafiki wa huyu bwanake 10.
Rafiki 10 of them.
Yes, kuweza kujua mume wake yuko wapi.
Uh-huh. Yes.
Where is my husband? My husband is not picking calls. He has slept outside.
Uh-huh.
So akaamua kupigia 10 of them, 10 of friends.
Uh-huh. Yes.
Eh? Sasa anasema ati 6 of them confirmed that he slept at their place.
Yes. Yes. 6 of them.
6 of them
Out of 10.
out of 10, sita wanasema ati alilala hapo. Ghost play. Mke wangu anakupigia simu, anapigia Ghost ni mtu wa karibu na Gidi. Alafu wewe unasema si Gidi alilala hapa, ametoka tu saa hii.
Yes.
Unajua you are trying to protect your friend.
Yes, your friend. Yes.
6 of them confirmed he slept their place.
Eh?